Yenu wasanii wa Singeli mnakutana na changamoto kibao. Je, tunaweza kuelezea changamoto hata mbili ama tatu ambazo wewe kama msanii unakutana nazo kidadi ukiwa mtaani kwako kama huko Swahilini huko? Leo nimekukuta.
Changamoto ya kwanza ambayo nilikutana nao mimi, kwa mfano kwamba unaenda kwenye show, ukimaliza show uko na wanao nini, huwa wanatoka nini, si unajua zile wanatoka mazingira yao nini, maisha gani, maisha ya kuleta noma, si unajua zile ya hiyo. Changamoto ya kwanza unaweza ukapointiwa kwamba msanii ndio umehamasisha kwamba watu wafanye mazingira yale wanaofanya wao. Pia changamoto ya pili ambayo nilipata mimi katika mziki wangu kwamba siku moja tulienda kwenye show wapi huku Mwanalumango Isanga ya tulienda kule kwenye show ya mwisho, watu wakaleta noma kule kwenye show, tukawa sisi tukaonekana sisi tumeenda kuleta miausho kule shamba, au sio? Kwa sababu kule Mwanalumango shamba ile tukaenda tukaonekana sisi tumeenda kuleta miausho. Kwa siku tunatafutwa ni mimi mwimbaji na DJ na nilokuja nao wote kwa tunatafutwa kwamba tunaonekana sisi ni tumeenda kuleta miausho kule, au sio bwana? Kweli sisi tulikimbia, tulikimbia, tulikimbia tukafika sehemu. Baada ya kufika sehemu tukapiga hodi kwenye nyumba fulani hivi, yule mwenye nyumba akashindwa kutufungulia, au sio bwana? Baada ya kushindwa kutufungulia, siku tunasogea mbele. Baada ya kusogea mbele, watu wakawa wanazidi kutufuata kutokana sisi wakatuna kama wezi nini, tumeleta miausho, wakataka kutuua. Dakika mwisho wale ambao wataka kutuua, mmoja wapo alikuwa anatujua kwamba sisi ni wasanii na yule mwanangu alikuwa ni DJ, tumekuja kupiga show, ndio akaja kutustendia bwana, hawa ndugu zangu wamekuja kupiga show na kila kitu, tunajua ila muda huo tushaibiwa laptop haipo, tumeiacha kule kwenye studio na tumeacha kule kwenye mziki na flash tushaibiwa kila kitu, tunajua zaidi simu zote tushatupa, au sio bwana? Yaani unakuja kuwekwa kwenye sehemu salama, hatuna chochote kile, tunajua ni bajeti yenyewe tulienda nayo shaibiwa kila kitu. Hiyo ndio changamoto ambayo kubwa ambayo nilikutana nayo mimi, na tuliibiwa laptop, tuliibiwa flash, tuliibiwa bajaji tulienda nayo, tuliibiwa simu, tunajua zile. Ya, hiyo ndio changamoto ambayo nilikutana nayo mimi kwenye muziki.